Dozen Selection.
Mimi naitwa Evans Letu. Usisahau kusubscribe mapema kabisa, mshtue mwanao. Aendelee kutufollow pia kwenye Instagram account ya Dozen Selection. Tupo na ZAIID. Watu wengi wana confuse kwa sababu wanamtaka ZAIID wa WOWOWO all the time. Yani imekuwa ni maswali mengi yanazuka bana, ZAIID yuko wapi? After WOWOWO na nini, ZAIID yuko wapi? Sio uko hapa sasa hii au sio? Tell us.
Inanisikitisha alafu inanifurahisha kwa namna mbili, kwa namna hiyo hiyo, kwa sababu wakati natoa hata hiyo WOWOWO ambao watu wanadai ni hit kubwa, of course imehit sana, mimi ndo niliamini. Watu wengi wa karibu, watu wa media walikuwa wanaona da ZAIID sasa mbona bado anaimba trap alafu bado yuko mwenyewe tu, wapi watu wakalainisha labda za kuchezeka na nini. Lakini mwisho wa siku mimi nikaamini, na ilitumia muda mrefu sana kuhit, ilikuwa inapanda taratibu, kwa sababu nilitoa kama mwezi wa 7 ikaja kuhit mwezi wa 10 nadhani, au mwezi wa 9 mwishoni mwishoni. Kwa hiyo watu wana compare labda kwa sababu WOWOWO imeenda mbali, na ni thubutu kusema tu sio ZAIID ambaye anapambana na WOWOWO. Baada ya WOWOWO hakuna rapper ambaye ametoa hit kuizidi WOWOWO. Kwa hiyo sio mimi peke yangu. Ni hit ilikuwa kubwa sana, mfananisheni Darasa na muziki, labda Maua na hiyo kote. Ni muziki ambayo ilienda level ambayo sio nyepesi kuifikia. Ni bless za Mungu tu. Kwa hiyo watu wasikize muziki tu.
Nirudi kwenye kauli yako, umesema tangu ulipotoa WOWOWO hakuna rapper ambaye alikuja kutengeneza hits ambayo ilienda kama WOWOWO. Juzi juzi tena nikiwa pili alisema tangu atoe Wapolo hakuna rapper ambaye alitusua zaidi kwenye rap game. NIKKI MBISHI akaja kwa gangster na kusema kwamba Priceless ni ngoma ya kwake na Wakazi ndo ngoma bora kabisa hip hop. Hii inakuwaje?
Mimi nadhani tutumie theory ya kawaida tu. Wapolo ni ngoma ya watu fulani. WOWOWO imeenda kwa watu wote. Priceless ni ngoma ya hip hop. Kwa hip hop head wanaweza pengine Wapolo na Priceless zinaweza zikashindanishwa pengine kwa level zao, lakini WOWOWO imeenda kwa bibi, kwa babu, kwa mtoto, kwa mjukuu. Sina hakika kabisa kama hizo zingine unaweza ukawaimbia watoto huko katikati ya mji Chunya katikati wakazielewa. Sio kwa sababu ni ngoma mbaya, ni ngoma mzuri, lakini level ya WOWOWO imevuka kitongoji, kata, wilaya, unanielewa. Lakini hii miziki mingine ndo tunaifanya kila siku, yani inafika inaishia club Maisha, inapigwa si Dodoma mjini, Mwanza mjini, lakini kuvuka hilo chaka, hiyo boda ya kwenye generation ya watu wa mjini mpaka wa vijijini, WOWOWO imevuka hiyo.
Washikaji wengi wanaamini sana hit song. Wewe unaamini nini?
Mimi naamini mziki mzuri sana, na ndio maana nahuzunikaga, lakini nafurahi kwa sababu hata nikitoa mziki, sitoi mziki kwa sababu watu wengi wameniambia mwanangu hiyo ndio hit. Hapana. Mtu akiniambia hii track ina kitu cha tofauti, huwa naamini utofauti tu kwenye mziki wangu. Yeah.
Sisi sio kundi, au sio? Iliyokutanisha na mkawa mnafanya vizuri na revolution ikaenda. Last time tulikaa na Sijamoka akasema kuna album ya Sisi Sio Kundi. Bado mpo together kwa sababu sasa hivi naona kila mtu na bishe zake.
SSK maana yake sisi sio kundi, na iliumbwa au iliundwa kwa sababu tulikuwa tunataka kipindi ambacho ZAIID yuko loose na shughuli zake, Wakazi yuko loose, P ama Sijamoka, pale tunatoa mkwaju wa SSK. Kwa hiyo imekuta kipindi ambacho watu wako busy sana, Wakazi katoa album, katoa si project, si yuko kwenye manlock na vitu kama hizo, P kama hivyo, Sijamoka mimi kama hivyo, tour zangu na nini. Kwa hiyo tukajikuta kila mtu yuko busy kiasi ambacho hatuwezi kutoa project, lakini almost tuna album, na tukasema tukikaa vizuri tunaweza tuka release track kadhaa alafu tukatoa album tu muda wowote, kwa sababu almost kila kitu kiko tayari.
Washikaji wengi wanasema tangu ulipotoa release ya WOWOWO kufanya shows kama walivyokuwa wanahitaji, yani ukupenya na WOWOWO, baadaye ulikuja kusikilizia hivi baada ya ngoma kadhaa kufungiwa. WOWOWO ilifungiwa haikufungiwa?
Sijui watu wanasemaje. Mimi sijaenda Sumbawanga tu mpaka hapa ninapoongea, na sijaenda sio kwa sababu sihitajiki, labda tunapishana tu. Mimi nimeenda kwa ngazi ya kata, vijiji, wilaya. Yani rapper ambaye amenizidi mimi kupiga vimeo mkoani inaweza akawa ni Nay wa Mitego labda na Mr Blue tu. Hiyo record mimi ninayo na wasanii wanajua hivyo. Sometimes ninapoenda mashabiki hawako Instagram. Kwa hiyo sio kila kitu changu mimi napostigi Instagram, kwa sababu unaenda sehemu ambayo mpaka mpige PA au unasimama sehemu labda huko katikati Makongorosi huko kwenye migodi, watu wanahitaji wakuone kwanza ndio waingie kwenye ukumbi. Hawana Instagram, hawana nini. Kwa hivyo Mimi nimefanya sana show. Ngoma bwana haikufungiwa, ila nimeshangaa sana nikiulizwaga na watu, isipokuwa nadhani waandishi kadhaa walikuwa wanaihoji sana. Yaani hata kwenye vikao hivyo kipindi hicho wanaongelea kuhusu baadhi ya ngoma, waandishi wakawa mbona vipi wao hawajafungiwa? Unaelewa, na wanaambia bwana wao iko sawa. Na nikashangaa pia hata Gigy Money alishawahi kulia kabisa, naona clip, mimi nimefungiwa mbona ZAIID hajafungiwa, wao hajafungiwa wakati, unaelewa? Haikufungiwa na ni ngoma sahihi kabisa ambayo nimesifia binti, na mimi nashukuru hilo, japo haipati nafasi tena kwenye media, ambayo pia ni kitu kizuri tu, kwa sababu mwisho wa siku labda muda wake umepita na vitu kama hizo.
Back in the days ilipita upepo, ngoma nyingi zilifungiwa. Wewe ukisikia ngoma imefungiwa unahisi nini? Unahisi jamaa anakuwa amekosea wapi?
Mimi nitaisikiza kwanza hiyo ngoma. Na ufundi wa art ni namna ya kuchezesha lugha. Alafu art ama sisi wasanii kazi yetu kufikisha ujumbe wa namna pengine zote kwa namna tofauti tofauti. Kuna muda unatakiwa kufikisha ujumbe kwa wazee, kwa hiyo unatumia lugha ya wazee. Kwa vijana unatumia lugha ya vijana. Ujumbe wa huzuni unatoa huzuni, ujumbe wa mapenzi unatoa mapenzi. Sasa nadhani hapa katikati kumekuwa kukifungiwa miziki mingi kwa sababu wafungiaji walikuwa wanatumia tafasiri zao. Si unanielewa? Nakupa mfano tu. Zamani tulikuwa tunaimba miziki ya kina Issa Matona, kula muogo au zile muogo wa ng'ombe. Tulikuwa tunafurahia. Tuko watoto. Lakini sisi tulikuwa tuna tafsiri zetu. Lakini tumekuwa baadaye tunasema, sasa tunakula muogo au wanakula muogo au muogo wa ng'ombe ndo nini? Kwa sisi sasa tumekuwa tunatengeneza tafsiri zetu za kikubwa. Kwa hiyo kumbe wakati mwingine kama mziki una tafasiri zaidi ya moja, basi uache, kwa sababu atakaye tafasiri hivyo abaki na tafsiri yake. Umenielewa? Yeah. Kwa hiyo hata wanaofungia miziki sidhani kama walikuwa wanaangalia hiyo. Kwa mfano hata ile Papa ya Gigy Money. Ukimuuliza mtu mtoto yoyote hapa, bwana papa ni nini? Papa anajua ni samaki, unanielewa? Kwa hiyo hizo tafsiri nyingine itabaki kwa mtu binafsi anayetafsiri.
Kuwepo kwa upcoming artist wa hip hop na trap Tanzania wa kike imekuwa ni changamoto sana. Nataka kusikia ZAIID anawaza nini kuhusiana na wao.
SME kwanza nafurahi sana nikiona binti anachana. Alafu pia nasikia simanzi sana napoona wasanii wa kike wa kurap hakuna au wanazidi kutokuwepo, yani kuongezeka kabisa. Unanielewa? Lakini pia sijui ni media au sijui wenyewe tu wanakata tamaa, kwa sababu hata ukiangalia wasanii wanaokuja ni wachache. Yani hesabu mwaka mzima, mwaka jana, mwaka juzi, unaweza ukahesabu miaka mitatu hapa alafu niambie wasanii walotoka hata kwa wanaume ni wachache. Kwa hiyo pengine labda wana hofu, unajua wasanii wa kike wengi wanaogopa ogopa. Lakini mi nadhani inabidi wawe encouraged sana na media, kama hivi wasanii wako, mi naamini wako mitaani, kwa sababu mimi mwenyewe pia nishawasaidia kadhaa, though sio kitu kizuri kukisema. Kwa hiyo waongezeke, watu wa encourage, wawape nguvu, waendelee kufanya kazi tu. Yeah.
Ulikutana wapi na Papii Kocha? Kwa sababu project yako ya sasa hivi umesema umefanya na Papii Kocha, au sio? Ilikuwa ni rahisi tusemeje, kumvaa bro na kukubali na kukusikiliza na nini na mkafanya kitu?
Okay, mara ya kwanza hatukuwa tumemfikiria Papii Kocha kwa sababu tulipiga beat, of course mimi ndo nilikuwa na wazo la ile sample, nikapelekea baadhi ya producers. Nadhani hatukuwa tumewiva tu kwenye hiyo chemistry ambacho nataka kufanya. Kwa mwisho wa siku Yogo akaipokea ile akafurahi, tukaita producer mwingine na mwingine, kwa kama watatu. Sasa tukawa tunawaza nani ya kufanya chorus. Tukawa tumewaza kama watu watatu wanne, lakini mimi nimeondoka na lile wazo, nikawa nauliza baadhi ya washikaji zangu. Mtu akaropoka tu, inawezekana yule jamaa akuwa hata yuko aware sana. Vipi Papii Kocha? Ikawa imeniingia tu moja kwa moja, nikasema da, Papii Kocha anafaa. Lakini kwa sababu Papii Kocha nishakutana naye kwenye show Zanzibar, kwa alikuwa ananikubali pia, alikuwa ananiambia bwana, mimi nikawa nasikia mangoma yako sana, napenda na nini. Unajua Papii Kocha ni mtoto wa Sinza wa kimjini mjini, kwa hiyo anapenda sana rap na akafurahia sana. Kwa hiyo ikawa sio kitu kigumu kumpata. Nikampigia simu nikampa sample, akaisikiliza akafurahi sana. Ikawa tu timing timing mpaka akaja studio akarecord.
Track imetoka ina asili fulani vya muziki, inatukumbusha muziki wa zamani kidogo, au sio? Flavor imekuwa imechange kabisa yani. Utabaki humo humo au umetest zali?
Sijui nisemeje, unajua mziki ni feeling. Kwa hiyo sometimes unaweza ukashangaa umerudi tena kwa Wangindo au Wapogoro, lakini mwisho siku mimi niwaambie watu tu, mimi ni mbunifu, na kitu ambacho napingana nacho siku zote kwenye sanaa yangu ni kufanana na watu ambao wapo kwenye soko. Mimi naamini utofauti wangu ndo biashara yangu, na nikishakiamini na timu yangu, basi mimi ama mtu ataniambia bwana piga zuku ndo lenyewe, nitaambia okay, kuna guarantee ya kuhit kwenye zuku kwa sababu labda watu fulani wanafanya zuku alafu ndo wako hao, mimi naweza nikashindana nao. Kwa hiyo huwezi jua kama itatokea nyingine ambayo itakuwa kali, kwa sababu ninazo sample kadhaa za traditional, lakini naweza nikawahamisha pia. Kwa hiyo it's all music na feeling too.
Siku hizi bana kwenye hip hop kuna hip hop na wasanii wote wa Tanzania tumebase sana kusikia sasa hivi bana, kuna EP, kuna mixtape zimeanza kupungua kidogo, kuna EP na albums. Unaamini lipi kwenye hilo? Wewe ni mshabiki sana kusikiza EP za wasanii ama unapenda msanii awe na album?
I say mimi napenda kusikiza vyote kwa sababu sometimes EP inaweza ikawa na level ya album, au hata mixtape inaweza ikawa na level ya album, album inaweza ikawa na level ya mixtape. Kwa hiyo mimi napenda kusikiza package nzima, na hata ukiniuliza mimi labda favorite rapper wangu nani, naweza nikataja mtu ambaye hata watu hawamfahamu sana, kwa sababu nasikiza sana art ya mtu kuliko hata jina lake. Kwa hiyo naamini ukifanya album ni sawa, lakini pia hata ukifanya EP ni sawa, inategemea package yako ikoje, imeshiba kiasi gani. Mziki wangu unahitaji kupenya zaidi ambavyo umepenya interior, kwa sababu kuna wasanii wengi naona wana collab za nje, lakini hawa wasanii hawana potential, let's say Makongoros au sijui katikati huko Ileje wapi. Sasa wakati mwingine ni ngumu kupromote mziki Nigeria, lakini ni rahisi kupromote mziki Mbeya ndani, unanielewa? Kwa hiyo mimi nataka ni focus na ndani kwanza, na ndio maana kama na sample muziki kama hiyo, nia yangu watu wa ndani wanielewe kwa 100%, ili hawa wa ndani ndio wanifanye mimi niwe international, kwa sababu kuwa international artist pia sio lazima ufanye collab ya international. Kama wao Jay-Z yuko Marekani ni international artist, Wizkid tumemjua kama international artist akiwa Nigeria bila collab ya mtu mkubwa, unanielewa? Though inaongeza, lakini watu wako wakikupush sana unakuwa international, unanielewa? Kwa hiyo mimi acha ni focus kwanza ndani, collab zipo tu, na nadhani sisi wasanii wa hip hop tuna miss kidogo maudhui na kujiengo, wewe ni namna gani, wewe ni wa namna gani na watu wako ni wa namna gani. Basi kama unaikumbuka ile ngoma ya Kala Jeremiah ile si nini nini vingine nini nini, ukisikiza ile beat unakuta ina kinanda kimoja tu na kick ngumu, snare ngumu, lakini ngoma ilienda major. Kwa sababu gani? Kwa sababu Kala alitumia ubunifu mkubwa kuweka maneno rahisi na concept nyepesi kuongea maneno makubwa, basi watu wakapenda. Huwezi kuniambia leo watu hawezi kufanya zaidi ya vile. Yeah.
Tuambie ngoma yako mpya na Papii Kocha inapatikana wapi, inaitwaje, na Watanzania wako kwenye kamera pale right now, ndio swala la mwisho.
Okay, bwana mimi naitwa ZAIID ZAIID, au sio bwana? Nimetoa ngoma mpya inaitwa Tuserebuke ambayo nimefanya na Papii Kocha, mfalme kabisa, mtoto wa mfalme, na ngoma yangu ipo online kwa sasa hivi, iko YouTube kwenye channel yangu na platform nyingi nyingi tu hapa mjini na nini. Kwa hiyo naomba msupport bwana, kwa sababu msicompare track. Hii ni track ya traditional, ni wa Tanzania wote, ni wa Afrika wote. Show love ili tuende juu kabisa.